Tampiga Magoma, huyo Magoma nani? Kwanza namjua, unanitajia Magoma. Magoma ndo vipi yani sielewi. Magoma nataka timu gani? Sielewi. Magoma anataka timu. Anataka yani mchezaji au nani huyo Magoma? Yeye mchezaji au nani? Sijaelewa mtu mzima. Oya sure boy. Mapema ndo. Ali Hamis poa tu. Mimi simjui Magoma Maalim. Maalim Magoma ndo nani? Grayson Koga, asante.
Yes, hii ni Ayoma Media, karibu. Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Kumekuwa kuna ishu kubwa ambayo kutokea juzi, jana na hata leo imekuwa ikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuwa official mara baada ya klabu ya Yanga kuitisha mkutano na waandishi wa habari na kuzungumzia ishu hiyo. Ilikuwa ikimuhusu Mzee Magoma pamoja na jopo lake ambao waliishtaki Young Africans, hususan ni viongozi wa juu, na kwenye taarifa ile ikaonekana kwamba Engineer Hersi Said ameamuriwa na mahakama kukabidhi ofisi hadi hapo Yanga ambapo walikuja kutoa taarifa hapo jana na kuweka mambo sawa. Imekuwa ni ishu kubwa sana ambayo inamtaja Mzee Magoma kila sehemu, hasa mitandao ya kijamii limetapakaa jina la Mzee Magoma, kila mmoja akawa anazungumza la kwake. Hii leo aliingia kupitia Instagram page Ibrahim Abdullah Bacca alikuwa ipo live, kwa maana Insta live. Na unajua ukiwa Insta live huwa mashabiki wanaandika maswali ama wana comment chochote. Katika wale ambao waliandika, kuna mmoja akamuuliza Ibrahim Abdullah Bacca kuhusiana na Mzee Magoma kwamba kuna issue ya Mzee Magoma. Ibrahim Bacca yeye akaonekana kusema ama akajibu kwamba hamfahamu. Na hii ni watu wengi sana wamempa heko Ibrahim Abdullah Bacca, wamempongeza kwa kutoingilia masuala ya kiuongozi kwa kuwa yeye ni mchezaji tu wa Yanga Sports Club.